Tukisonga mbele na taarifa nyingine, awamu ya pili ya usajili wa Wakenya imeanza huku tume ya uchaguzi nchini IEBC ikilenga kuwasajili watu milioni 4.5 wapya. Zoezi litaendelea kwa siku 21 hadi tarehe 6 ya mwezi Februari, na NTV imepata fursa ya kuzuru maeneo tofauti ya kujisajili na mwanahabari wetu Helen Aura akakusanya taarifa ifuatayo.
Ni siku ya kwanza ya awamu ya pili ya uchaguzi wa umma wa Wakenya, na katika vituo vya Kibra eneo la Olympic, maafisa hawa wa IEBC wanaonekana kuketi wakisubiri watu kujisajili. Idadi ya chini ya Wakenya waliojitokeza kujisajili. Kulingana na IEBC, inalenga kuwasajili Wakenya milioni 4.5 wapya, idadi ambayo walikosa kufika katika awamu ya kwanza ya usajili wa mwaka jana.
The registration will run for the next 21 days and close on the 6th of February 2022 in all the 1,450 county assembly wards across the country.
IEBC iliripoti kuwa awamu ya kwanza ilikumbwa na changamoto za kifedha, mbali na idadi ya waliojitokeza kujisajili kuwa ya chini.
Vijana tuchukue kura, maanake tukichukua kura tutakuwa na uongozi mzuri Kenya. Tukichukua kura, ukichukua kura utapikia kiongozi mwenye atakuandika kazi.
Waliosajiliwa katika awamu ya kwanza kutoka mwezi wa Oktoba hadi Novemba mwaka jana ilikuwa watu milioni 1.5. Kaunti ya Nairobi iliwasajili watu 152,920 wapya. Kaunti ya Mombasa iliwasajili watu 41,568 na kaunti ya Kisumu iliwasajili watu wapya 44,666. Kaunti kadhaa kutoka mkoa wa magharibi wa nchi zimenakili kurekodi idadi ndogo ya waliojisajili katika awamu ya kwanza. Katika eneo la Embakasi, vijana walijikaza kisabuni kuhakikisha kuwa kila mmoja amepata nafasi ya kujisajili, huku vijana wao wakisema kuwa watahakikisha kuwa majina yao yamo kwenye orodha ya IEBC kabla ya uchaguzi mkuu Agosti, na kuwahimiza vijana wengine kujitokeza pia.
Wale viongozi wanaowania wadhifa wowote ule, hata kama ni MCA kama mimi, hata kama ni member of parliament, hata kama ni governor, ama hata kama ni rais, hakikisha ya kwamba wamezunguka katika maeneo za kuchukua kura na kuhakikisha wameleta wale wagonjwa, wale wenye wajiwezi.
Katika eneo la Kiambaa, kaunti ya Kiambu, IEBC imetoa siku 9 zaidi ili kuwawezesha waliofungiwa katika awamu ya kwanza ya usajili.
We have 6 kits per ward. Against the others had 3. So with the extra kits, we are sure we are going to reach our target.
Kufikia sasa, eneo hilo lina takriban wapiga kura 95,000, huku IEBC ikilenga kuwasajili watu 40,000 kwa kipindi hiki cha siku 30. Helen Aura, NTV.